Mtazamaji na msikilizaji wa Jambo FM, ikiwa leo ni siku ya tatu toka ilipotokea vurugu kati ya askari wa jeshi la polisi na wananchi wa hapa Lulembela baada ya kuvamia kituo cha polisi wakitaka kupewa watuhumiwa wawili waliokuwa wakiwahisi kwamba wameteka mtoto. Vurugu hizo zilipelekea vifo vya watu wawili akiwemo mwanafunzi wa kidato cha nne katika shule ya sekondari hapa Lulembela. Na vurugu hizo zilisababisha maduka kufungwa kwa takribani siku tatu, ambapo baadhi ya wananchi wa hapa walikosa huduma kutokana na wafanyabiashara wa hapa kufunga maduka wakihofia kukamatwa na polisi kutokana na taharuki ambayo ilikuwa imeibuka katika eneo hili la Lulembela. Leo tumefika hapa Lulembela kujionea hali ikoje baada ya wafanyabiashara kufunga, na tumefika hapa tumeona hali imerejea katika hali yake ya kawaida kutokana na baadhi ya wafanyabiashara katika eneo hili kufungua maduka na wananchi kujitokeza kuja kupata huduma mbalimbali ambazo walizikosa kwa takribani siku mbili, ikiwa leo ni siku ya tatu. Tumezungumza na wafanyabiashara wa eneo hili, wameelezea sababu zilizowafanya kushindwa kufungua biashara yao, lakini na leo wamefungua kutokana na hali kule.
Kwa majina naitwa Kwilasa Mafungwe Mafungwe, ni katibu wa wafanyabiashara wa wilaya ya Mbogwe. Nafikiri ndugu mwandishi wa habari, kutokea tukio lililotokea tarehe 11 hapa Lulembela ambao lilileta taharuki kubwa sana kati ya wananchi na wafanyabiashara kwa ujumla, hali iliyosababisha taharuki kubwa kwa wafanyabiashara kutofungua biashara zao siku ya jana na juzi. Lakini kwa sasa nishukuru Mungu, wafanyabiashara wamerejea na shughuli zao za kiuchumi, hasa kufungua maduka, na shughuli sasa hivi kama unavyoona zinaendelea kama kawaida, na wafanyabiashara wameendelea kufanya biashara zao kwa uhuru.
Kitu kikubwa zaidi kilichowasukuma wafanyabiashara leo kufungua maduka nadhani ni nini?
Walifunga kwanza, sababu za kufunga naweza nikaeleza kwamba ni kwa sababu ilitokea taharuki, ni ile hofu ya kukamatwa kutokea na jambo lililotokea ambalo ni tukio kubwa na la kuhuzunisha pia na la kusikitisha ambalo lilisababisha kukwama kwa uchumi ama kusimama kwa shughuli za uchumi kwa muda. Na mpaka sasa kwa sababu ya hofu iliyokuwepo jana na juzi, lakini hofu hiyo kwa wafanyabiashara sasa hivi haipo. Naona shughuli zimerejea kama kawaida na wafanyabiashara wanaendelea kufanya kazi kama kawaida.
Kwa kawaida wakazi wa hapa ambao mnawahudumia nyinyi kama wafanyabiashara waliathirika kwa namna gani?
Madhara yapo kwa sababu siku hiyo biashara hazikufanyika, kwa maana biashara zote zilifungwa kutokana na taharuki ya watu kukimbia na kiasi kikubwa cha wananchi waliokuwa wameandamana, ilisababisha taharuki kubwa sana. Hatimaye shughuli zote za kibiashara zilisitishwa na watu kurudi majumbani kwao bila kufanya biashara kwa siku hiyo.
Mwitikio wa wateja wenu wa hapa sasa, mlifunga maduka sasa hivi mmefungua, wateja wanajitokeza ama hali ikoje?
Kwa kweli leo naona kama hali haijawa shwari sana, lakini wateja wanapatikana japo si kwa sana, kwa sababu bado jamii naamini kwamba bado kuna taharuki kidogo huko kwenye jamii, lakini ndani ya biashara wafanyabiashara wamerejea katika kazi zao na wateja wanapatikana, lakini sio kwa sana. Mimi tu mwandishi wa habari napenda nitoe tu wito kwa wafanyabiashara ambao pengine bado wana hofu na pengine wana taharuki hiyo, ni waombe na nitoe wito kwamba wafanyabiashara waendelee kurejea kwenye biashara zao. Hali ni shwari kama tunavyoiona, maduka yamefunguliwa na wengine ambao bado walikuwa na wasiwasi basi waendelee kufanya kazi. Serikali ipo imara na pengine kuna ulinzi tu ambao ni wa kutosha.
Kwa majina naitwa Kefi Emmanuel.
Tuambie, kwa jana hali ilikuwa vipi mpaka mkashindwa kufungua maduka na leo hali ikoje? Tumeona leo mnaendelea na kazi zenu za kawaida.
Hali ya hapa haikuwa nzuri kabisa. Ni afadhali kwa siku ya leo. Jana hapakuwa na mtu hata mmoja. Ni hofu tu. Tulifungua lakini yani upande huu tulikuwa watu watatu. Na mimi nikiwepo sasa. Ila gari ikipita mapolisi tunakimbia.
Haya, kwa leo pengine hali ikoje, mwitikio wa wateja baada ya kufungua asubuhi?
Kama hivi mnavyoona, wateja ni mmoja mmoja tu, sio wengi.
Asante, naitwa Faraji Mbilo, Ni mfanyabiashara mdogo mdogo.
Tuambie pengine kwa nini jana mlifunga maduka na leo mmefungua, hali ikoje?
Ni kutokana na taharuki ambayo ilijitokeza juzi ile. Nadhani sina haja ya kuielezea sana, inafahamika. Wateja walikuwa kidogo wana wasiwasi, wanaogopa kwamba huenda wangeweza kukamatwa, lakini kulingana na juhudi za askari polisi na viongozi wa kata, amani imerejea. Ndio maana mnaona hata wateja hapa kwangu wamefika, wanapoza koo. Kwa hiyo maisha safi yanaendelea.
Mwitikio wa wateja leo pengine ukoje baada ya nyinyi kufungua maduka na jana mlikuwa mmefunga?
Mwitikio wa wateja si sana, bado watu kidogo kama wana wasiwasi. Bado kidogo watu wana wasiwasi, lakini wanafika hivyo hivyo. Hawa ni wageni ambao sio wa eneo hili la hapa. Kwa hiyo wanapita, wenyeji nao pia lakini wapo, lakini si kama siku ambazo tumezoea. Lakini nadhani kadiri masaa yanavyozidi kwenda, mji unazidi kuchangamka.
Nyinyi kama wafanyabiashara jana mlifunga maduka, pengine ni kwa namna gani mliathirika kwenye biashara zenu?
Tuliathirika kwa sababu vibanda hivi tumekodi, tunalipa walinzi, tuna umeme, mitambo hii tulishindwa kuzima, unakuta friji zimepiga usiku kucha. Kwa hiyo kidogo tumeathirika, ni hasara.
Lakini pia tumezungumza na wananchi wa eneo hili la Lulembela, wameelezea adha walioipata kwa takriban siku tatu kutokana na maduka kufungwa, hali iliyosababisha kukosa mahitaji muhimu ikiwemo mboga na kusababisha baadhi ya familia kulala njaa kutokana na kukosa sehemu ya kuweza kupata mahitaji muhimu kutokana na maduka mengi na sehemu za kupata mahitaji yao kuwa zimefungwa.
Kwa majina anaitwa Lucas Francis Matonero, ni mkazi wa hapa Lulembela. Kwa kweli taharuki ilivyotokea imesababisha mambo mengi sana kutokea, wafanyabiashara wa kufanya kazi zao kiweledi kama walivyokuwa wanafanya hapo awali. Maana yake imetokea mtafaruku mpaka wateja walivyokuwa wanaenda kuemea hata madukani, vibandani, hata masokoni pia walikuwa wanakimbia ovyo kwa kuhofia na kukamatwa na askari. Kwa sababu ilikuwa ni changamoto ambayo ilikuwa imeikumba nanili Lulembela nzima. Maana yake kila wakiona hata gari la polisi watu walikuwa wanakimbia kwa ajili ya usalama wao, kuhofia na kukamatwa. Kwa hiyo sasa hiyo changamoto ilipelekea hata wafanyabiashara hawakuingiza kipato ambacho wamezoea kuingiza kila siku, kana kwamba kuna athari kidogo ambao waliipata kwa ajili ya kufunga vibanda.
Wewe kama mwananchi wa kawaida, pengine kwa jana uliathirika vipi baada ya kutaka huduma na maduka hayajafunguliwa?
Mimi pia jana kuna huduma zingine ambazo nilikuwa natakiwa nizipate kutokana na wafanyabiashara hazikufanikiwa, kwa sababu ukiagiza hata mtu aende akaemee sokoni anahofia kukamatwa na polisi. Kwa hiyo kana kwamba kuna familia nyingi sana ambazo zimeshinda njaa jana kwa kukosa kununua mboga na nini na matumizi mengine ya kifamilia. Unaona, kwa mfano mimi hapa waga nafanya kazi ya toroli, aisee, jana sikufanya kwa sababu ya changamoto, kuhofia kukamatwa. Mpaka nikasema kwamba ngoja tusubirie taharuki itulie, itakapotulia ndo tutafanya kazi kioledi zaidi na mambo mengine yataendelea.
Kwa sasa pengine hali ikoje katika eneo hili la Lulembela?
Kwa sasa hali iliyopo naona kuna utulivu ambao ni utulivu kiasi, kana kwamba wananchi bado wanauoga, wakiona gari la polisi wanakimbia bado. Unaona, sasa kama nimepita maeneo ya kule chini nimekuta gari la polisi lilikuwa linapita, lakini changamoto watu walipoiona tu gari ya polisi kila mtu akawa anatafuta njia iko wapi akimbie. Kwa hiyo akakimbia. Kwa hiyo sasa sisi sasa upande wetu bado tuna hofu ya kukamatwa na askari, na wananchi walio wengi bado wana hiyo hofu. Sasa hapa ndo tunajiuliza hii nani itatuliaje na itakuwaje? Maana watu bado wana uoga wa kukimbia kimbia.
Kutoka hapa Lulembela wilayani Mbogwe mkoani Geita, mimi ni Constantine James.